Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3.
Amen. Bwana asifiwe. Kuna kitu lazima utakigharamikia. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kuna watoto wengine walikuwa wanazaliwa na wanauawa. Labda wamama wengine wakizaa na waone wamezaa kijana, anasema wacha nimpeane kwa sababu hata hivyo atauawa, hata hivyo hataishi. Kumaanisha walikuwa wakipeana peana watoto wao. Lakini huyu mwanamke alipochukua mimba akazaa, na alipozaa akapendezwa na huyo mtoto. Bwana asifiwe. Alipopendezwa na huyo mtoto akaamua moyoni mwake, hiki ambacho nimekipenda lazima nitagharamika. Bwana asifiwe. Mwanamke akaamua kugharamika juu ya hiki ambacho alikipenda. Bwana Yesu asifiwe. Alipoamua kugharamika, akatumia akili yake yote, ujuzi wake wote, maarifa yake yote, na akaamua kumtengenezea kisafina. Bwana asifiwe. Na alipoamua kutengeneza kisafina, hapo tunaona Musa akapata kuokolewa na Musa akapata kuishi. Kugharamikia kenye unapenda. Bwana asifiwe. Kugharamikia hicho ambacho unaona ni cha dhamana. Alipogharamikia naye Mungu akatazama. Ni kwa sababu huyu mtoto alikuwa ameteuliwa, alikuwa mtoto wa kipekee, alikuwa mtoto hawafanani na wengine, ndiposa akapata kuokolewa. Bwana asifiwe. Na kama huyu mama hangetumia akili yake, hangegharamika kupenda huyu mtoto, si angewachilia? Hangekuwa na hiyo akili ya kusema nijenge safina. Upendo ambaye unagharamikia. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya kanisa. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu. Hiyo tunakariri, tunajua na tunaisema. Mungu akampenda mwanadamu na hata akamtoa mwanae wa pekee ili kanisa liokolewe. Mimi na wewe nikapatikana. Bwana asifiwe. Upendo ambaye unagharimikiwa. Bwana asifiwe. Tulipatikana kwa sababu ya huo upendo ambaye unagharamikiwa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alipopendezwa na mwanadamu, akaona ameteseka, akaona amesumbuka, nimuokoe namna gani? Nitatoa mwanae wangu wa pekee ili nimuokoe. Bwana asifiwe. Na katika huo upendo uliopendwa, mwana wa Mungu akajitolea na ukapata kupatikana wewe. Tazama kwanza, turudi nyuma. Huyu mwanamke alipogharamikia juu ya huyu mwanae, naye mwanawe alirudi akagharamika juu ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Akapata kuokoa hata na huyo mama yake. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipata wokovu kupitia Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hali ya kubadilishana mahali hapo. Napotazama kuna mambo inabadilishanwa. Ninapendwa nami nakupenda. Bwana asifiwe. Si unaona, kwa sababu Musa alipookolewa, mama aligharamika akamtengenezea kisafina, na through mama yake akapata kuokolewa na akakaa kwa mfalme. Bwana asifiwe. Naye baada ya kuokolewa akabadilisha mkono, akarudisha upendo na kurudisha kugharamika. Bwana asifiwe. Liwe na liwalo, Musa alipata kuokoa wana wa Israeli. Alirudisha mkono. Kuna hali ya kubadilishana mahali hapa, upendo ambaye unagharimikiwa. Bwana asifiwe.
Tunapoona katika Mwanzo, sitaki nisome kwa sababu ya wakati na masaa yameenda. Tunapoona Mwanzo, Ibrahimu alipopewa mtoto, Bwana asifiwe, naye Mungu alipomtazama akasema, neno linasema ya kwamba ikawa ni wakati wa kumjaribu Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, nataka ukanitolee sadaka. Bwana asifiwe. Akaambiwa ni wakati wa kunitolea sadaka. Tusome Mwanzo 12, hapo tu hatutaenda mbali sana. 12 kuanzia 22. Mwanzo 22 tuanzie hapo moja. Saidia.
Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako katika nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya mojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda na mimi na kijana tutakwenda kule tukamwabudu Bwana na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Amen. Tufikie tu hapo. Bwana asifiwe. Hii tumekuwa tukisoma tunaelewa, ni ili kupitia tu ili uelewe ninaongea habari za nani. Bwana asifiwe. Abrahamu Mungu ikafika wakati alitaka kumjaribu, ananipenda kweli? Huyu mtoto alizaliwa, mnaelewa jinsi alivyozaliwa. Walikuwa wamepitisha miaka ya kuzaa mtoto, na alipopewa huyu mtoto, naye ikafika wakati wa Mungu kumjaribu, je, ananipenda? Huo upendo wake ni wa kweli? Na alipomjaribu akaambia Abrahamu, nitolee sadaka mwanao huyo unayempenda. Bwana asifiwe. Na hapo unasikia mtoto anaambia baba yake, baba, ndio hii moto, ndio hii kuni, ndio hii kiberiti, ndio hii kisu na kondoo, yani sadaka iko wapi? Bwana asifiwe. Ibrahimu moyoni mwake nafikiri alikuwa akisema, nitamwambia aje? Nitamueleza aje ni yeye anaenda kuwa sadaka? Lakini kwa sababu ya upendo ambaye Ibrahimu alikuwa amempenda Mungu, alimtoa mwanae. Alipokuwa tayari kumkata shingo, sauti ikatoka mbinguni akaambiwa, Ibrahimu, usimudhuru mwanao. Bwana asifiwe. Upendo ambaye unagharamika. Na baada ya hapo Ibrahimu alipata kubarikiwa na baraka za kipekee. Alipata kuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Kuna kubadilishana mahali hapo. Alipoonyesha Mungu upendo wake, naye akafanywa kuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Ni nani aliye mkubwa kama Ibrahimu? Ni nani anayenena habari zake kama Ibrahimu? Kwa sababu gani? Alionyesha upendo aliyempenda Bwana kwa kugharamika. Bwana asifiwe. Labda ingelikuwa ni wewe ungesema, Mungu umenipea tu huyu, sina mwingine, nitatoa wapi? Kwanza ni kijana mkubwa, ametoshea kunisaidia kazi. Ni kijana mkubwa, ametosha, ni mtume. Ni kijana Mkubwa, ametosha kunisaidia, na sasa unasema nikupe kitambo kitambo mama apate mimba, na ninajua aje kama labda hatapata mwingine. Ungekuwa labda na vijisababu, ungekuwa labda na kusema nifanye nini? Mungu nihurumie, wacha tu niwachie tu huyu, ama nipe wa pili alafu nitakupea. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mwana wa pekee, hakukuwa na mwingine. Na Abrahamu hakujiuliza, hakujiongelesha, hakusitasita. Mara tu aliambia mwanawe, twende tukatolee Bwana sadaka. Hata hakunena na bibi yake, hakumueleza huyu uliyemtafuta kwa muda naenda kumtoa kama sadaka. Alitoka tu. Kwa sababu gani? Ya upendo aliyempenda Mungu wake, na akajua ni Mungu ambaye ni muumbaji. Hata kama nilichelewa kumzaa na ameniitisha tena, aweza kunipea mara tena. Bwana asifiwe. Na hapo tunaona ya kwamba Ibrahimu akafanywa kuwa baba wa mataifa. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayetenda mambo makuu na ya ajabu. Ni Mungu anayeumba. Bwana asifiwe. Upendo wake ni wa kipekee. Kuna hali ya kubadilishana mahali pale. Abrahamu akaonyesha Mungu upendo, naye Mungu akamdhihirishia na kumfanya awe baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Musa alipopendwa na mama yake, na mama yake akajitolea kumtendea hiyo kijisanduku ili apate kuokolewa. Baada ya yeye kuokolewa, alirudisha mkono kwa kuwaokoa wana wa Israeli. Hakuogopa kusema yeye ni kigugumizi, hakuogopa ati kwamba ni mfalme, na unajua amri za mfalme aweza kukumaliza wakati wowote. Hakuogopa. Kwa sababu gani? Ilikuwa hali ya kubadilishana. Bwana asifiwe. Ninataka kusema nini asubuhi ya leo? Naye mwana wa Mungu amekuokoa wewe. Umebadilishia yeye nini? Umemuweka wapi? Unakuja kanisa kumwabudu kwa sababu watu wanakuja. Ni nini unaonyesha Mungu wako ambapo unampenda? Ni dhihirisho gani ambaye unaonyesha Bwana wako ambaye unampenda? Biblia inasema ya kwamba kuna mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kuna mambo ambaye Bwana hayapendi. Kwa hivyo baada ya sisi kuokolewa, baada ya yeye kujitolea, kuna mambo ambaye hayapendi. Na lazima tubadilike, lazima tubadilishe hayo mambo ili huyu Mungu wetu apate kufurahia upendo aliyetupenda. Bwana asifiwe. Tusome neno katika Methali. Tutasoma Methali 6:16 hapo tu.
Methali 6:16, Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake. 17, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono igawayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Baada ya Kristo kujitolea pale msalabani na sisi tukapatikana, kuna mambo ambayo tumesikia ambayo tunastahili kuiwacha kama kanisa. Bwana asifiwe. Na ili tupate kubarikiwa. Mambo haya yanaweza zuia ukose kumuona Mungu.
Mambo haya yanaweza zuia yani upendo wako na yeye Kristo. Mambo haya yanaweza lete divorce. Mambo haya yanaweza lete kutengana. Mambo haya yanaweza lete yeye kukuacha. Mambo haya yanaweza fanya yeye akuwe mbali na wewe. Mambo haya yanaweza fanya unapomuita akose kuitika, kwa sababu amesema ni mambo ambaye yanachukiza moyo wake, ni mambo ambayo hayapendezi. Unaposoma neno linasema ya kwamba mambo mengi yametajwa, lakini naweza guzia tu moja moja. Hata moyo ambaye unawaza mabaya, yani moyo ambaye unawaza mambo mabaya, miguu ambaye ni miepesi kufanya makosa, midomo inayosema uongo, kusema fitina, kuguza vitu ambaye havistahili. Hayo ni mambo ambaye yanachukiza Mungu na yatakufanya Mungu awe mbali na wewe. Yatakufanya Mungu akose kusikia maombi yako. Yatakufanya Mungu akose hata kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome neno katika Warumi 8 tuanzie 31.
Warumi 8:31 Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Amen. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe sana. Mungu akiwa upande wetu, si alitoa mwanawe kwa sababu yako mimi na wewe. Bwana asifiwe. Ati tuseme nini juu ya hayo mambo? Tuseme nini juu ya huo upendo? Bwana asifiwe. Ambayo Kristo alitolewa akafa kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni nini hilo ambaye Mungu hawezi kukutendea kama hata hakuhurumia mwanawe? Wapendwa, kama kanisa, tutakapotilia maanani huu upendo wa Kristo, tutakapowekea maanani, tutakapoutambua, tutakapouelewa huu upendo, wewe peke yako, ninakwambia Mungu anaweza ua watu 100 kwa sababu yako peke yako. Kwa sababu gani? Umetambua upendo wake, umemtambua yeye ni nani. Na kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako. Unajua mtu unayependa mtu, tuseme mme na mke wake, mwanaume anaweza amua yeye aumie ili mke wake afanye nini? Apate kuokolewa. Na ndiposa umesikia neno limesema nini? Ati Mungu anaweza kukufanyia chochote. Ni nini hiyo Mungu hawezi kukutendea kama aliamua kutoa mwanawe wa pekee ili wewe upate kuokolewa? Bwana asifiwe. Kumaanisha nini? Tunapewa yote, tunapokea yote, tumehitimu kupata yote. Bwana asifiwe. Mradi tu tuenende kwa njia inayompendeza. Mradi tu turudishe mkono. Alitupenda nasi turudishe mkono jinsi tunavyompenda. Bwana asifiwe. Kitu kenye unapenda unakitunza. Kitu kenye unapenda unakizuia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huo upendo ambaye Mungu alitupenda, nasi turudishe mkono, tumuonyeshe jinsi tunavyompenda. Tutarudisha mkono namna gani? Kwa kuonyesha upendo wetu, kwa kujitolea, kwa kushughulika mambo ya Mungu, kwa kuamua ni Mungu, kwa kuenda ukisema.
sikuitwa na watu, niliitwa peke yangu. Bwana asifiwe. Kuna ushuhuda wengine unasikia mwingine anasema ati ninaenda na wenye wanaenda, na wakikataa kuenda. Bwana asifiwe. Ati Bwana asifiwe, nimeokoka, ninaenda na wenye wanaenda, na wakikataa kuenda utafanya nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wewe uliyeitwa, ni wewe uliyekufiliwa. Leo tumevaa red kwa sababu gani? Kukumbuka hiyo siku ya msalaba. Bwana asifiwe. Kukumbuka hiyo siku tuliyekombolewa. Kukumbuka hiyo siku tuliyoonyeshwa upendo wa kipekee, upendo ambao uligharimu mwana wa Mungu. Ni wewe uliyeitwa, sio wote waliitwa, ni wewe uliyeitwa. Bwana asifiwe. Huo upendo unauchukulia kwa njia gani? Unarudishaje mkono? Unaonyeshaje Mungu unampenda? Unajitoleaje kwa kazi yake? Unakuja kumwabudu kwa njia gani? Unakuja kwa sababu mchungaji yako, wakati hauko unaenda unakaa nje. Unakuja kuabudu Mungu kwa sababu Bwana atusaidie. Ni wewe uliyeitwa, ni mimi niliyeitwa. Tutafuta ufalme wa mbinguni. Wacha tuonyeshe huo upendo, tuonyeshe Mungu jinsi tunavyompenda, kwa sababu yeye alitupenda. Na wapendwa, tukionyesha hiyo upendo, ni nini tuwezi pokea? Kama ni uponyaji, ni haki yetu. Fedha na dhahabu ni zake. Yaani uponyaji ni wake, afya nzuri ni yake. Bwana asifiwe. Bwana wetu apewe sifa, kwa sababu Kristo ametukomboa, anaishi ndani yetu, nasi tunaishi ndani yake. Kwa hivyo unapokuwa mgonjwa unaambia Bwana, na Mungu wangu huwezi kaa pahali pa ugonjwa. Atawezekaaje pahali penye pako na ugonjwa? Atawezekaaje pahali panateseka? Atawezekaaje pahali penye pako na shida? Lazima Mungu adhihirishe nguvu zake, kwa sababu Mungu amesema, ni nini siwezi kukutendea? Kama niliamua kutoa mwana wangu wa pekee, ni nini siwezi kukutendea? Bwana asifiwe. Upendo ambayo unabadilishanwa. Tuonyeshe Mungu jinsi tunavyompenda. Wacha kufanya kitu kwa sababu watu wanafanya. Wacha kuja kanisani kwa sababu watu wanakuja. Mtafute kwa sababu ya upendo. Unapokaa hivi hata ukiwa peke yako, ukitafakari upendo wa Kristo, ukitafakari uzuri wake, ukitafakari jinsi alivyo, machozi yanakudondoka. Bwana asifiwe. Unapokaa na kukumbuka kenye Mungu anaweza kufanya. Jana nilikuwa napea mama mwingine ushuhuda wakati binti yangu alipoamua kustaki muhindi. Imagine unapewa dakika 3 ujitetee. Hiyo dakika 3 ni either ufutwe kazi ama uandikwe kazi. Ni either utoke hiyo nchi ama ubaki kwa hiyo nchi. Kwa hiyo dakika 3 peke yake. Na Mungu akampa hiyo dakika 3, akajiexplain kila kitu, akaakilisha documents zake zote. Yaani mambo ilitendeka ambaye sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Dakika 3 lazima useme ulikuwa kazini lini, ulitoka kazi lini, kwa nini huyu bosi amekataa kucancel ID yako, ulimfanyia nini, ulikosa nini? Na ni dakika 3. Kama mwanadamu wa kawaida haingewezekana. Bwana wetu asifiwe. Lakini kwa sababu kuna mwingine aliyekuwa ndani yake, hiyo dakika 3 inatosha mpaka inapita. Bwana asifiwe. Huyu Mungu tuliyempokea, aliyetupenda, huyu Mungu aliyetupenda, tukimwelewa na huo upendo wake jinsi ulivyo, wapendwa, hautahangaika, hautateseka, hautalia wengine wakilia. Nikakumbuka kuna wakati nilianguka, hii mafupa yangu ikavunjika.
Hapa ikavunjika, yenye singeweza guza chochote. Nilipokuwa chini nikatoa sauti kama mtu anataka kufa. Mara moja Roho wa Mungu akaniingia, nikasema, shaitani wewe ni muongo na ni baba ya waongo, na mimi sikufi. Nakumbuka nikisema hiyo, niliambia shaitani mimi sikufi. Mama wengine wakaniamsha, nikaingia kwa gari, nikaenda mpaka soko. Amini usiamini. Na nashangaa kwa hiyo siku wateja walikuwa wanaleta mboga, ikiwa iko kwa motorbike inasimama penye niko. Sasa mimi nawaambia toeni hizo mboga mnigawie hapa, weka hapa. Sasa mimi nawaamurisha weka hapa. Na Mungu akanisaidia. Nilipoeleza binti yangu venye yako, kwa sababu yeye ni daktari, akaniambia mama, enda upigwe x-ray. Nikiambiwa niende nipigwe x-ray, nakumbuka nilisema nini? Sitakufa. Na wakati ninapoenda kwa daktari aanze kuniambia mfupa imevunjika, ukweli nilikuwa nasikia imevunjika. Nikienda aanze kuniambia umevunjika, nitafanya nini? Si ataniingisha uoga. Nikamwambia siendi. Nikanunua painkiller, akaniandikia, nikaletewa painkiller, nikazimeza. Imagine hii mkono singeweza kuinua mpaka niinuliwe na mtu. So mimi nilikuwa nikienda wakati nimeenda kuoga kwa bafu, kwa sababu bafu yangu iko na tiles. Sasa nikienda ninafanya hivi hivi, nione hiyo mkono imesonga kiasi gani. Sasa nafanya hivyo, ikifika hapo mkono inatetemeka, nasikia nikaa itaanguka, naishikilia hivi, ninatoa. Kesho nikienda kuoga ninafanya sasa hivi hivi, nione kama nitaongeza ikuwe tatu, na nina uchungu, ninatoa. Nikisikia kwenda hospitali nakumbushwa, ulisema hautakufa. Bwana asifiwe. Niliendelea hivyo hivyo mpaka sasa nikawa nimefikia ile tairi hapo mwisho hapo. Sasa nikaanza sasa hivi, mkono ikishika hapo inatetemeka, ninashika ninairudisha. Bwana asifiwe. Kama mtu amewahi vunjika naelewa Kenya nasema. Lakini niliambia shetani sitakufa na sitaenda hospitali. Ikafika Jumapili tukakuja sasa, tukabebwa na motorbike, tuk-tuk. Nikifikiri ndio yani at least ni afadhali. Karibu nishuke tutembee na mguu. Mpaka watoto walikuwa wameniambia mama tushuke. Tushuke tuchukue gari ingine ama nini. Nikamwambia wacha tu. Tukakuja mahali hapa. Amini usiamini, sikuenda hospitali ya mtu na nilipona. Nikitaka kuanza niende hospitali nakumbushwa ulisema nini? Hutakufa. So ilikuwa challenge ku challenge shaitani. Juu niliambia shaitani, niliangalia, nilikanyaga nini? Hakuna ndizi na kumekauka. Hakuna ndizi, hakuna avocado. Ni nini hii nilikanyaga? Hakuna. Nikajua hii ni shaitani alikuwa amenitega. Na nashukuru Mungu kwa sababu sio kufa. Thibitisho. Mungu alitaka kunithibitishia. Kumbe shaitani alikuwa amenitegea nife. Wakati mmoja nimeketi mahali pale, our dad hakuwa, kukawa na mgeni, rafiki ya dad mchungaji apostle, akakuja mahali hapa. Alitoka tu hapa na akapata nimeketi chini hapo. Alinigonga mkono hivi na akaniambia, mama, hautakufa. Kenye Mungu amewekeza ndani yako hautakufa. Bwana asifiwe. Nikakumbushwa. Nakwambia Mungu anaweza kukuzuia kwa kitu ambaye ilikuwa ikuue, lakini Bwana anakuondolea. Kwa kitu ambaye ilikuwa ikuangamize, lakini Mungu anakuondolea. Kwa sababu gani? Ameona upendo ulio ndani yako. Unamwamini jinsi gani? Unamtegemea jinsi gani? Umejiwachilia kwake jinsi gani? Bwana asifiwe. Kujiwachilia kwake, kujitolea kwake inamatisha sana. Uhusiano yako na Mungu inamatisha sana. Jinsi Mungu anataka umpende tu. Jinsi alikupenda, rudisha mkono kwa kumpenda. Unayempenda huwezi kumunyima chochote. Unayempenda Hauwezi kumzuilia chochote. Bwana asifiwe. Upendo ambaye unagharimikiwa. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Alipokuwa akininenea habari za upendo huo, nikasikia moyo wangu, nikaambia Bwana, nifunze kukupenda. Nikaambia moyo wangu, nataka ujifunze kupenda Bwana. Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu hauwezi ukasukumwa. Hauwezi ukaambiwa kitu mara mbili. Roho wa Mungu hawezi akakumkanya kitu mara mbili. Ukisikia Roho wa Mungu amesema hiyo ni mbaya, unasema na ni kweli ni mbaya, na hautarudia. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilipata cheti, kuna mtoto alitaka cheti cha birth certificate. Ikawa hana hiyo kadi yenye sijui inaitwa nini hiyo, ndio upewe nini birth certificate. Ikawa ni mpaka apewe vitabu. Vitabu vyenyewe alikuwa ameandika vitu tofauti, na yeye alitaka ziende kwa majina yenye yeye anataka. Sasa ilipofikia hapo, ikabidi tuende kwa hospitali yenye iko karibu hapo tuombe hizo vitabu. Tukaomba hizo vitabu na tukapewa na tukaziandika. Sasa tulipoviandika, huyo madam akaniambia, hawa mkubwa wangu hafurahii hii vitabu mpya. Vitabu ikiwa mpya, huyu boss hafurahii. Kwa sababu gani? Anaona kuna ujanja ulifanyiwa hapa. Kutaweza kuwa kuna majina ilibadilishwa. Kutaweza kuwa na kesi baadaye. Kwa hivyo huwa hapendi hizi vitabu mpya. Kuna kitu kimebadilishwa hapa. Sasa mama huyo alikuwa akiandika akasema, si nitaweka mchanga, si nitaweka uchafu. Sasa sijui kulienda aje, nikawa nikiongelea hizo vitabu. Nilipopewa hiyo vitabu, hasa nikawa napeleka. Nikapelekea huyo madamu. Na kweli alipoona kitabu kilikuwa kimewekwa mchanga, ni kichafu. So akasema wacha nichukue hii mzee ndio niende nitoe nini birth certificate kwanza. Hizi mpya wacha zikae kwanza. Sasa nilipofika nikaambia mzee wangu, ile kitabu yenye iliwekwa mchanga hiyo ndio imefanya nini? Imechukuliwa. Hii ingine amesema ni mpya, wacha ikae kwanza, atapeleka hiyo trip ingine. Sasa mzee wangu akaniuliza, hii maneno naye ni ingine. Niulize, kwa nini kitabu kiwekwe mchanga? Nikamwambia, si ndio huyo boss nini akubali kuandika, si ndio? Si kwa haki ni hivyo kama mwanadamu, si ni hivyo? Akaniuliza, kama ni Mungu alikuwa atetee apate birth certificate, mbona iwekwe mchanga? Ni mzee wangu hajaokoka. Hebu sikia hiyo swali aliniuliza. Alikuwa tu pahali kama hapo nje, akasema, na kama ni Mungu alikuwa tetee hiyo vitabu birth certificate ipatikane, kwa nini iwekwe mchanga? Kwa nini huyo mama akaweka mchanga? Hangeweka, angewachana na hiyo vitabu iende hivyo, alafu ikipita akipata certificate tutasema ni Mungu. Kuna mambo yenye utawezaona ni kana kwamba sio makosa, lakini tayari tumeshachukiza nini? Roho wa Mungu. Imagine tu hiyo. Si kama kawaida utafanya ukifikiri sio dhambi, sio makosa. Unajua baadaye mzee wangu alienda, nilikaa nikajiuliza maswali, nikaanza kujiita kama mkutano. Na kweli ule mama alisema nini? Ataziweka mchanga. Na kweli na akaweka mchanga na akaniletea, nikapeleka. Hiyo ya mchanga imechukuliwa. Hii ingine wakasema ikae kwanza mpaka next ndio wafanye nini? Watoe birth certificate. Nikaona kuna makosa ingine. Sasa unajua ilibidi sasa nikutubu. Hiyo sasa si nikutubu. Nikaambia Baba, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe kwa sababu si tumeungana. Alisema ataweka mchanga, nikasema nini?
Si nikasema ni sawa? Si ndio? So kuna mambo mengine Roho wa Mungu anakataa, lakini tutaweza ona kana kwamba sio kitu. Wacha Bwana atusaidie. Wacha Bwana aendelee kutufichulia siri zake. Kwa sababu neno la Mungu linasema nini? Kuna dhambi ndogo ambayo itakuzuia usiingie kwa ufalme wa mbinguni. Kuna mambo kidogo ambayo itaweza zuia huu upendo wa Kristo utolewe, ufanyiwe divorce. Aliyekupenda ukikosa si atakutoa, si atakutupa nje. Kwa hivyo Bwana wacha na atusaidie. Hii upendo ambaye tumependwa nao, wacha tudhihirishe nasi kwa kuonyesha Bwana tunampenda, kwa kutenda matendo inayompendeza, kwa kutii sauti yake, kwa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusimame. Oi, ongea ndani ya moyo wako. Ambia Bwana hakika kuanzia leo, wacha na tuonyeshe Mungu wetu upendo. Wacha na tuonyeshe upendo. Tuambie Bwana tunakupenda. Usimpende kwa sababu watu wanampenda. Usifanye kwa sababu watu wanafanya. Lakini ni kwa sababu ya upendo wa Kristo aliyetupenda hata akajitolea pale msalabani. Tunapoomba ni kwa sababu ya watu wetu, ili Mungu apate kuwaokoa. Tunapotafakari upendo huo wa msalaba, wacha mioyo yetu tuiweke wazi mbele za Bwana.
Tunakupenda Yesu, haleluya. Tunakupenda Yesu, haleluya. Tunakupenda,
Tunakupenda Yesu,
tunakupenda, tunakupenda
tunakupenda Yesu, Amina.
wewe peke yako. Tunakupenda,
Tunakupenda Yesu, haleluya.
oh, tunakupenda
Tunakupenda Yesu, Amina.
wewe peke yako. Tunakupenda,
Tunakupenda Yesu, haleluya.
tunakupenda, tunakupenda,
Tunakupenda Yesu, Amina.
tunakupenda, ninakupenda,
Ninakupenda Yesu, haleluya. Ninakupenda Yesu,
Tunakupenda.
Asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako.
Tunakupenda. Tunakupenda. Ninakupenda.
Baba, wewe
Ninakupenda.
Bwana,
Ninakupenda.
asante Mfalme, asante Ebeneza, asante Simba wa kabila la Yuda. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako Baba, uliyejitolea pale msalabani ili mimi nikapatikana, kanisa lako likapatikana. Baba, ninakuinua, ninakutukuza kwa upendo wako wa kipekee, kwa upendo wako Mfalme, ukajitolea kufa kifo cha aibu ili sisi tupatikane. Bwana, tusaidie Mungu wa Israeli, kwa sababu bila wewe hatutaweza.
Jesus, you love me too much, oh.